Asante sana waandishi wa habari, karibuni. Leo tuko TLP makao makuu. Mbele yenu ni Ivan Maganza, naitwa Engineer Ivan Maganza. Kwa jukumu la kichama ni mwenyekiti wa vijana TLP Taifa, lakini pia kwa mchakato unaoendelea sasa hivi wa uchaguzi, mimi ni mgombea wa ubunge kupitia chama cha TLP, nagombea jimbo la Kibamba. Sasa tunashukuru kwa kuja, lakini kikubwa kilichofanya tuwaite ni kwa sababu ya kutoa mtazamo wa nini kinachoendelea kwenye uchaguzi. Kama mnavyojua tumebakiza siku mbili kuelekea kwenye uchaguzi, lakini pia kama mnavyojua tumebakiza siku mbili za kampeni. Kwa hiyo kuna siku mbili za kampeni, lakini pia siku mbili kuhitimisha zoezi zima na kwenda kwenye uchaguzi. Sasa sisi kama vijana kwanza TLP Taifa, mapema kabisa mkutano ulivyoanza, mkutano mkuu wa chama chetu ulimpitisha Dr. John Pombe Magufuli kuwa ndo mgombea wa chama chetu cha TLP, yani tutamuunga mkono, atapitishwa na chama chake, lakini chama chetu kitamuunga mkono ili aweze kutumikia miaka mingine mitano. Na tunaweza tukatoa tathmini sisi kama vijana, tumeona kampeni zimeenda vizuri, lakini pia tumeridhika na utaratibu ulivyoenda. Tulitegemea mambo yataenda vizuri na kweli yameenda vizuri, kwamba tumeenda katika lengo tulilokuwa tunalitaka, kwamba uchaguzi umeenda kwa amani. Tunachosubiri ni siku ya kupiga kura, kitu ambacho tunaamini kwa utaratibu ulivyowekwa na tume, jambo hili litaenda vizuri. Sasa na mambo mawili ya kuongea na nyie. Jambo la kwanza nitaongea kuhusu mambo yangu ya Kibamba kama mgombea wa chama cha TLP ubunge, lakini pia nitaongea jambo baada ya kuona kampeni za Mheshimiwa Rais alivyozunguka miezi miwili kutafuta kura za mgombea wa chama chetu ambaye ni Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tutaliongelea kuhusu kampeni zake na nini tumekiona na nini tunakishauri vijana wenzetu nchi nzima wafanye nini kwa hizi siku mbili zilizokuwa zimebaki. Sasa tuna maombi kwa vijana wenzetu. Sisi kama taifa tunajua tunahimiza sana misingi ya amani, tunahimiza sana kwenye mambo ya kujenga jamii inayokusanyika na kuweza kupiga hatua katika jambo moja au jambo lingine la kimaisha na kimaendeleo ya taifa kwa ujumla. Hatutoweza kuongea mambo mengi sana aliyofanywa na Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu ni mambo ambayo tumekuwa tukiyaongea, viongozi mbalimbali wa chama chetu wanaogombea ubunge wameyaongea kwenye majimbo yao, viongozi wetu wengi wa ngazi tofauti tofauti, makatibu wa wilaya, mikoa wameyaongea, lakini pia idara tofauti tofauti za chama chetu za wanawake, vijana wameyaongea. Kwa hiyo hatuwezi tukayarudia. Tunachotaka kutoa, tuna neno gani la mwisho kuelekea kwenye uchaguzi siku mbili zilizobaki? Kama chama, kama umoja wa vijana taifa, tumeona sisi kampeni zimeenda vizuri na tunashukuru sana. Kwa kweli tunashukuru sana kwa ushiriki wa vijana kwenye kampeni zilizokuwa wanajitokeza, lakini tuna neno la mwisho la kuwaambia kama vijana wenzetu. Hapa mkumbuke tunaongea vijana wote ambao ni wa umoja wa vijana TLP Taifa, UVTLP, lakini pia tunaongea na kundi la vijana ambao hawana vyama au wapo kwenye vyama vingine, kwa sababu tunaenda kwenye maslahi ya kitaifa. Sisi tunajua ni TLP ni chama kinachojitegemea, lakini tuliamua kumsapoti Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu ya mambo yanayofanyika katika nchi yetu. Vijana wetu wenzetu wote wa rika zote ambao wako vyama tofauti tofauti, walio TLP, ambao hawana vyama na walio kwenye vyama vingine, tunawaomba kwa siku mbili zilizobaki mkafanye maamuzi ya sahihi sana ya kuweza kusimamia ule ukweli. Kwa maendeleo yaliyofanyika, hatuna sababu ya kumnyima kula Dr. John Pombe Magufuli. Tumwachie miaka mitano aliyobakiza aimalizie vizuri, ili amalizie miradi ile Stiegler's Gorge ambayo haijakamilika na miradi ya treni ya mwendokasi. Kwa hiyo tunaomba yote hayo tumpe kula za kutosha ili aweze kuibuka kidedea. Tumeona rais ametukanwa sana kwenye kampeni, lakini tumeona ni mtu ambaye alisema anamtanguliza Mungu, ameendelea vizuri kufanya kampeni, hajaenda kushtaki sehemu yoyote. Kwa hiyo tumeona kama sisi vijana tunaendelea kujifunza kwamba ndo misingi tunayotakiwa kuishi katika nchi yetu, kuheshimu viongozi wetu, lakini pia kujaribu kuona mambo yale ambayo yanagusa taifa. Kwa hiyo kwa kampeni za Mheshimiwa Rais zimeenda vizuri, na sisi kama vijana tunasema kabisa tumeshukuru kwa chama chetu kumuunga mkono kwa sababu amefanya kile kitu ambacho tulikuwa tunategemea kukifanya. Sasa kwa jukumu la chama nilikuwa nimepewa ndo kama hilo nilikuwa nimeliongea kwamba tulikuwa tunashukuru kwa namna yote alivyoenda kufanya kwenye kampeni zake kistaarabu, lakini mimi kama mwenyekiti wa vijana taifa, lakini pia kama mgombea, mimi kwa mimi kama binafsi nilikuwa na kitu ambacho naona mimi kama mimi nianze na mimi ili kidogo kuweza kuonyesha watu kwamba huyu mtu tunayemwongelea kila siku amefanya 1 2 3 4 3.
Sita hadi wapi huko, amefanya vitu vingi sana. Kwa hiyo kikubwa mimi naomba niseme rais wetu najua amefanya kazi kubwa sana. Mimi binafsi nitamzawadia ng'ombe. Ng'ombe, mimi ni mkazi wa Dodoma kabisa, lakini najua rais ataenda kuhitimishia pale kampeni zake kwa kufunga kampeni atahitimishia Dodoma. Kwa hiyo nitamkabidhi ng'ombe mmoja watakaenda kumsaidia kufuga ye mwenyewe ili iweze kuwa kama kumbukumbu ya vijana, na isiishie hapa, vijana wote nchi nzima tuweze kumuunga mkono kwa namna yote ile unavyoweza kumuunga mkono. Kampigie kula ya kutosha, lakini pia hamasisha vijana wenzako kwamba tuangalie taifa letu tunaenda wapi mbele. Tumemwona rais ametuahidi vijana kwamba kwa miaka inayokuja viwanda vitakavyokuwa vimekamilika na ajira nyingi nyingi atalishughulikia hili swala. Kwa hiyo tuweke amani ili aweze kutuletea maendeleo ya kweli na ya haki. Kwa jambo la Mheshimiwa Rais naomba nimalizie hapo kwamba nitamkabidhi ng'ombe atakapokuwa amefika Dodoma, iko tayari, ataenda kukabidhiwa kwa jinsi protocol itakavyokuwa imewekwa, ili kumtia moyo kwamba aliyoyafanya ni makubwa, lakini sisi kama vijana tunaona kwamba aendelee kufanya hii kwa miaka mitano mingine iliyobaki, na nawahakikishia kabisa urais atashinda Dr. John Pombe Magufuli, hilo sina shaka nalo. Lakini la mwisho, mimi ni mgombea wa ubunge kupitia chama cha TLP jimbo la Kibamba, na machache ya kuongea na wanakibamba. Tulishaongea sana kwamba sisi tuliamua kumuunga Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu tuliamini kabisa yale anayoyafanya ndio Watanzania wanaoyataka. Lakini tukaona baadhi ya maeneo kama huku ya chini tuliona kuna shida kwenye kata na kuna kwenye sehemu za ubunge, tukasema sisi kama chama tutaweka wagombea, na mmoja hapo na mimi nilikuwa ni mgombea. Kwa hiyo nawasihi wana Kibamba mkanichague tarehe 28 ili niweze kuwatumikia kwa level ya ubunge, na tukaweza kwenda kushirikiana na Dr. John Pombe Magufuli katika kuleta maendeleo kwa wananchi. Swali lingine labda tunaweza tukagandisha. Okay, nashukuru sana kwamba ameuliza na utaratibu upi, lakini pia na kwa nini iwe ni zawadi ya ng'ombe. Nashukuru sana mwandishi kwa swali lako, na awali nilisema kweli kwamba mimi kama mimi binafsi nikiwa mwenyekiti wa vijana TLP Taifa, kwa sababu chama changu kiliamua kumuunga Dr. John Pombe Magufuli kwa kutumia kwamba amefanya mambo mengi kama kitaifa, amesaidia sana kwenye vitu vingi ambavyo hatuwezi kuvielezea hapa, ni vitu vingi amefanya kwenye sekta za afya, madini, kote huko kote amefanya mambo makubwa. Kwa hiyo tuliona sisi kama chama tulimzawadia kwanza, kama kusema tukamruhusu kwamba wanachama wetu nchi nzima ambao wana mapenzi na chama cha TLP, lakini pia ambao hawana mapenzi na chama chochote kingine, kwamba wamsapoti. Kwa hiyo sisi tulitumia ile tumemzawadia kama chama kwamba kumteua kwa mgombea urais. Sasa nimeenda mbali zaidi ukasema sasa kwa nini tena kuna swala kama la yeye kupewa ng'ombe? Hili ndio maana nimesema kwanza kitu kimoja, nimeongea mambo mawili kama umenisikiliza vizuri. Kwanza cha kwanza kulikuwa kumpongeza kwa yale mambo makubwa aliyokuwa ameyafanya kwa miaka mitano. Na tunapokuwa tunajua tunaenda kwenye uchaguzi baada ya siku mbili, ina maana baada ya siku mbili tutakuwa tuna rais mwingine. Nilishakwambia kwamba atashinda Dr. John Pombe Magufuli, lakini tunataka kwa ile ungo ya kwanza aliyokuwa ameifanya tumzawadie. Tumzawadie kitu gani? Chama kilimzawadia kwamba tumemteua kama mgombea, lakini mimi binafsi kama Engineer Ivan Maganza nikasema hapana, kwa kazi alivyozifanya hii zawadi ninayoona mimi kutokana na sehemu nakotoka Dodoma, kwamba mtu akikupa zawadi ya ng'ombe ni kwamba amekuheshimu, mtu akikupa zawadi ya ng'ombe ni kwamba umefanya kitu cha tofauti katika jamii. Na kitu kingine kikubwa, tumeona kampeni zilivyokuwa zinaendeshwa. Kuna wagombea wengi tumeona wakiwa wanatoa lugha ya kashfa, matusi, kila kitu. Rais alikuwa na uwezo kabisa wa kwenda kushtaki na watu wakaweza kuchukulia hatua, lakini kwa sababu alikuwa anaona yale mambo hayatakuwa na manufaa kwa wananchi, hayatakuwa na manufaa kwa Watanzania, akaona akae kimya, aendelee kuambia wananchi kwamba anaenda kufanya nini miaka mitano mingine ijayo. Kwa hiyo hii zawadi pia imekuja baada ya kuona ile hali ya miezi miwili alivyoitumikia rais, kwa namna alivyoomba kula. Tunajua ni amiri jeshi wa majeshi Tanzania yote, lakini bado ni mtu ambaye analetewa lugha ambazo sio nzuri kisheria. Kwa kweli bado ni rais yeye, kuna vitu vingi vinamlinda, lakini aliona hapana, tupo zoezi la uchaguzi, tuache watu waongee. Kwa ule uvumilivu wake na yale mambo aliyoyafanya yakaniongoza mimi sasa kuona hili jambo liende vizuri sana. Na nashukuru hata juzi alipita Vunjo, mwenyekiti wangu alimpokea vizuri, na mimi linionyesha faraja sana, na akasema anatambua kazi ya mwenyekiti wetu na anatambua kwamba TLP ipo bega kwa bega kwenye kumtafutia kura. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu yangu ya mimi kusema kumzawadia ng'ombe Mheshimiwa Rais. Asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.